Kwa hiyo nifundishe dakika chache. Nilizungumza jana, nilieleza umuhimu wa kuzaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Nikasema kwa nini tunasisitiza uzaliwe mara ya pili? Tulikuwa na ujumbe toka Injili ya Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa kwanza mpaka 15. Lakini sisi tulikaza ule 3, 4, 5 mpaka 6. Tulikuwa na ule ujumbe unaosema umuhimu wa kuzaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Tulisema hatukusisitizi uzaliwe mara ya pili kwa faida yako tu, lakini pia na kwa faida yetu sisi, kwa sababu sisi ndio tunaokaa na wewe, ndio tunaishi na wewe. Tukasema Yesu alikuwa anaijali mbingu yake, anasema asiyezaliwa mara ya pili hata urithi nini? Ufalme. Hasa tukawa tunajiuliza kama asiyezaliwa mara ya pili hata urithi ufalme, yani mbinguni asiyezaliwa mara ya pili hana nafasi. Sasa tukawa tunauliza Yesu, unapojali mbingu yako unasema iingiwe na watu waliozaliwa mara ya pili ili wasije wakakusumbua. Sisi hapa duniani tutaishije na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili? Si na sisi pia tutateseka naye? Watu wengine hamkunielewa vizuri. Sasa ngoja leo nifafanue. Kwa nini nasema kama hujazaliwa mara ya pili utatutesa. Siku moja nilikuwa nafundisha mahali nikasema hakuna watu hatari duniani kama haya makundi mawili. Kundi la kwanza ni la mtafutaji asiye na Mungu, mtafutaji asiyezaliwa mara ya pili. Najua wote ni watafutaji, lakini mtafutaji asiye na Mungu, asiyezaliwa mara ya pili ni shida. Kwa sababu gani? Yuko tayari kutumia mbinu zozote ili afanikishe mambo yake. Ndio maana wako watafutaji wasio na Mungu wako tayari kutoa kafara watoto wao, wako tayari kutoa kafara ndugu zao, wako tayari kupora vitu vya watu, wako tayari yani auwe, afanye chochote madamu afanikiwe, kwa sababu ni mtafutaji asiye na nini? Asiye na Mungu. Sasa nikasema bahati mbaya sana wengine tunaishi nao kwenye familia zetu. Yaani una kaka mtafutaji asiye na Mungu, una dada mtafutaji asiye na Mungu, una baba mtafutaji asiye na Mungu. Hebu niambie, huyu mtafutaji asiye na Mungu usalama wako ukoje? Kwa sababu kila kisafiri kwenda Sumbawanga unajiuliza, ameenda kusalimia au ameenda kunishughulikia? Maana huenda akaenda kwa mganga, alafu mganga akamwambia ili utoke kuna mtoto wako fulani anaitwa Joshua, kuna mtoto wako anaitwa Samueli, kuna mtoto wako anaitwa hilo jina lako, unaitwa nani? Alafu wakalitaja hilo jina kwa mganga ili utolewe kafara, huyo mtafutaji asiye na Mungu aweze kufanikiwa. Kwa hiyo kukaa na watu ambao hawajazaliwa mara ya pili ni hatari kwa afya yetu, kwa maisha yetu. Kwa sababu huwezi kujua anawaza nini. Huwezi kujua anakuwazia nini huyo mjomba, anakuwazia nini huyo shangazi, anakuwazia nini huyo ndugu yako. Maana ni mtafutaji asiye na Mungu. Jamaa mmoja alienda kwa mganga, alafu akamtaja mtu. Bahati nzuri aliyetajwa alikuwa ameokoka tayari, amezaliwa mara ya pili. Mganga piga manyanga yake, amuite haitiki, amuite amvute nafsi yake haivutiki. Mganga akauliza, huyu mbona anajaribu kuvuta nafsi yake haivutiki, kuna nini? Akasema isije kawa ndio wale wa Bwana asifiwe. Yule aliyekwenda kwa mganga akasema, ila ni kweli ameokoka. Akasema, unanileteaje majina ya watu wa namna hii? Hawa hawarogeki, hawa hawachukuliki, hawa wamelindwa na nguvu za Mungu ambaye sisi tunamshindwa. Hebu nitafutie ndugu yako mwingine ambaye sio Bwana asifiwe. Sasa mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni Bwana asifiwe au ndio wale ambao bado. Sasa ndugu yako ndo anatafuta second selection. Maana ile ya kwanza imegoma, sasa ya pili uende kuangukia wewe sasa. Maana huna Mungu. Ndio maana tunapokusisitiza uzaliwe mara ya pili ni kwa usalama wako na usalama wetu. Usalama wako ukiwa mikononi mwa Yesu Kristo unalindwa na zile nguvu za aliye juu. Amen. Unajua wewe huwezi kujua ya kwamba kuna watu wakati mwingine wanatamani wakumalize duniani. Si unajua kuna mtu anakuchukia bila sababu. Yaani bila sababu tu anakuchukia. Bila sababu anataka ufe. Bila sababu anataka kutoa kafara. Bila sababu, yaani hujamtenda kibaya chochote.
Unasikia nikimwangalia yule nywele zinafanya hivi. Tunajiuliza hizo nywele zako zinasisimkaje? Mtu ambaye sijakuibia chochote. Yaani kuna watu wanakuchukia bila sababu. Bila sababu tu mtu anakuchukia tu. Huenda tu ako kakazi kako ambako wewe unakadharau. Kuna watu wanataka kwenda kwa mganga wakumalize. Jamani. Wengine wanakuonea wivu kwa sababu tu umeolewa. Hawajui hata huyo mtu uliolewa naye unavyopambana na hali yako. Lakini kuna watu wanakuonea wivu. Yaani hawajui mateso unayoyapata kwenye hiyo ndoa, alafu watu wanakwenda kwa waganga ili muachane. Hawajui kama yaani mwenzao uko kwenye kibatari, uko kwenye mateso. Si unajua kuna wanaume ambao siku moja nisema nafuu mtu awe na hela, hata kikunyanyasa useme nakula hela zake. Lakini kuna watu wengine hali ngumu alafu bado anakunyanyasa. Unajua inauma. Inauma sana. Ndio maana watu wanasema wakati mwingine kofi la tajiri haliumi sana. Akikupiga unasema oh, samahani boss, samahani boss. Yaani kofi la tajiri, lakini kofi la masikini mwenzako linauma sana, kwa sababu yani unajiuliza, yani ananipigaje yeye mwenyewe choka mbaya, yani namna hii inaumiza. Alafu unakuta huyo huyo unayeteseka naye, alafu watu wanakuonea wivu, alafu watu wanakukalia vikao, alafu watu wanatamani uondoke. Sasa hawa ambao wanakuonea gere, wanakuonea wivu, wanatamani uondoke, unafikiri usalama wako ukoje? Tunakwambia zaliwa mara ya pili, okoka, mpate Yesu awe mlinzi wako. Unakakamaa, unagoma. Unagoma kwa usalama wako, tunahubiri haya kwa usalama wako. Yaani ukishaokolewa na Kristo, uko kwenye ulinzi. Ni vile tu tuna siku chache, lakini ningekwambia pia faida ya kuzaliwa mara ya pili, kwamba moja, unafanyika mtoto wa Mungu. Hakuna kitu starehe, raha. Ndio maana Chidumula naimba hapa, raha ya kuwa pamoja na nani? Na Yesu. Yaani unakuwa mtoto wake. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa kwanza, anasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari wa kwanza anasema, tazameni ni pendo la namna gani. Yaani jamaa amekosa lugha. Unajua kuna wakati unamwangalia mwandishi mpaka unamuonea huruma kwamba alitafuta maneno hakupata. Anasema tazameni ni pendo la namna gani. Yaani mtu akisema namna gani amekosa sentence. Anasema aliyotupa Baba kwamba tuitwe nani? Wana wa Mungu. Anasema tena ndivyo tulivyo. Kwa sababu hiyo ulimwengu haufanyi nini? Haututambui. Lakini ni pendo la namna gani? I say. Hey! Anasema kwa sababu kwa kuwa hata yeye Yesu mwenyewe hakufanyaje? Hawakumtambua yeye pia. Sasa ni pendo la namna gani ambalo Mungu ametupa? Yaani ukishazaliwa mara ya pili unapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu. Ukisoma Injili ya Yohana ile ambayo tumeisoma mlango wa kwanza mstari wa 12, anasema bali wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yaani kuna raha kuwa mtoto wa Mungu. Unajua ukipendwa na Mungu kuna raha. Kuna raha ya ajabu. Nafikiri unakumbuka wana wa Israeli walipopendwa na Mungu, siku hiyo wametolewa Misri, wanaondoka wanaenda Kanani, alafu wa Misri wanawafuatilia, wanataka kuwamaliza. Nini kilitokea? Wamefika pale kwenye bahari, mawazo yao yote yameishia hapo, mpaka wamekata tamaa, wakasahau anayewapenda yuko juu yao. Anamwambia Musa, hao wasiogope, wameshapendwa na mbingu, waambie watanyamaza kimya, mimi nitawapigania, nitapambana kwa ajili yao. Na mimi nasema ukizaliwa mara ya pili, Mungu ndo anakuwa mwanajeshi wako, anayepambana kwa ajili yako, anayekulinda usiku na mchana. I say, ngoja nikwambie maneno magumu ambayo hujawahi kuyaona. Niseme maneno magumu. Mwangalie jirani yako, mwambie kama umeokoka, kuna watu wamewahi kufa kwa ajili yako. Unasikia handsome babu? Yaani kuna watu wamewahi kufa kwa ajili yako. Alafu bahati mbaya na wewe ukashiriki msiba, ukaleta na hela. Mbingu zikawa zinasema angejua.
Yaani kuna watu ambao yani walipanga, walikaa kwenye vikao, wakasema wakuue, wakumalize, alafu Mungu akaviona vikao vyao, alafu Mungu akaanza na wao, akawamaliza, wakafa, ukatangaziwa msiba, na wewe ukaenda msibani na kusema jamani, jamani, amekufa huyu. Mwe jamani, niko namfahamu, tulisoma naye, niko namfahamu. Kumbe aliyesababisha kifo chake ni wewe. Alipotaka kukuua, Mungu akamuwahi yeye. Maana anasema atakaye kugusa wewe amegusa mboni ya nini? Ya jicho lake. Yani ukishazaliwa mara ya pili, ukaokoka, ukakubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake upo kwenye kiganja cha Mungu. Maana yake asikuguse mtu, kwa sababu ulinzi na kila kitu ni mali ya Mungu mwenyewe. Ndiye anayelipa huo ulinzi, ndiye anayekulinda, ndiye anayetuma malaika usiku na mchana, wanakufunika, wanakulinda. Siku moja mtu mmoja aliniuliza swali gumu, alafu nikataka kukosea kujibu. Akaniuliza, hivi mchungaji huwa ulali? Nikasema kwa nini? Sasa kwa sababu wakati wote tu unashinda hapo nje. Nikataka kusema Roho wa Mungu akaniambia usikatae. Sema ndio. Kwa sababu kuna malaika anayebeba sura yako na muonekano wako, anawekwa pale mlangoni. Kwa wabaya wanapokuja wanamuona malaika lakini mwenye sura ya kwako, wanafikiri ni wewe hujalala. Wakati mimi niko ndani na koroma form 1, form 2, form 3, form 4. Mimi niko ndani mpaka kuna kucha chuo kikuu. Nimeshamaliza. Kumbe watu wananiona silali. Kumbe malaika aliyebeba sura. Kuna watu hawajawahi kuelewa kitu ambacho nakisema. Wakati ule kanisa wanaomba, kina Petro walipofungwa kule ndani, wamejifungia wanaomba. Halafu Mungu akasikia maombi yao, akamfungua Petro. Petro na wenzake wanakuja wanagonga mlango. Kijakazi alisemaje? Akawaambia waombaji, Petro sauti yake naisikia hapo nje. Waombaji walisemaje? Walisema no, hawezi kutoka yule. Watakuwa malaika wake. Maana yake wanakiri kwamba malaika anaweza kuwa na sura kama ya kwako na sauti kama ya kwako, muonekano kama wa kwako. Ndio maana kuna wakati watu wanasema tulikuona mahali fulani usikatae, waambie inawezekana. Kwa sababu malaika Mungu anawatuma ambao amewashape wako kama wewe, wanakulinda. Kuna wakati binti unapita kwenye chochoro, alafu vibaka walipanga kufanya uhalifu, alafu unashangaa umepita tu, kumbe Mungu ameleta jopo la watu limekuzingira. Wanasema huyu dada leo angekoma angekuwa peke yao. Kumbe uko peke yako, lakini wao wanakuona uko peke yako, wanakuona una kundi kubwa wakati wewe uko peke yako. Malaika wamekuzingira. Kuna faida kuzaliwa mara ya pili. Yaani ukishaokoka unawekwa kwenye rada ya Mungu wakati wote. Umefungiwa kingamuzi. Umefungiwa kingamuzi. Mtu akikugusa mbingu zinajua. Mbingu zinajua kwamba kuna mtu anataka kukuchezea. Kuna mtu anataka kufanya hivi. Sasa nasema na wale ambao mnakataa Yesu, hivi usalama wenu ukoje? Kwa sababu ngoja nikwambie maneno magumu. Wengine tumezaliwa kwenye familia ambazo kwa kweli hasimjui Mungu. Hasikumjua Mungu kabisa. Zilitutengeneza tuwe wana wa Ibilisi. Familia, yani kuna watu tunapambana kwenye maombi, tunaomba kwa sababu ya mapepo yanayowasumbua, mizimu inayowatesa, lakini kwa kweli sio makosa yako. Mazingira uliozaliwa ndio yalikuzalisha mtu wa namna hiyo. Ndio maana wakati mwingine tunapohubiri watumishi wa Mungu habari za Kaini, unatakiwa kabla ya kumlaumu Kaini uangalie mazingira aliyokulia. Yaani kabla Kaini hajazaliwa, wote mnafahamu wazazi wake walikuwa wameshalikoroga Eden. Wamelikoroga. Mungu anawauliza mmekula? Huyu, huyu. Kwa hiyo hakuna aliyetubu. Mungu akasema kwa kuwa mmekosa moyo wa toba, mnatimuliwa. Wakatimuliwa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo waandishi wa Biblia wanasema yani walipoondoka wakaenda mahali ambapo ni Ikabod, yani hakuna utukufu wa Mungu. Utukufu wameuacha Eden. Wamefukuzwa, hawana utukufu wa Mungu tena. Alafu hawana utukufu wa Mungu, alafu ndio wanazaa Kaini. Yani wanazaa Kaini wakiwa hawana Mungu. Hivi unategemea Kaini angekuwa mtoto wa aina gani? Yani katika hali ya kutokuwa na uwepo wa aliwa Kaini. Hivi mlitegemea Kaini aweje? Hebu niambie hao watoto ambao wazazi baba melewa, mama melewa, alafu katoto kanatokea.
Hivi mnategemea katoto katakuwa kana namna gani? Kwa hiyo Kaini kuwa muuaji, kuwa na roho ya kikatili ilisababishwa pia na mazingira. Ndio maana unaona anakuja kuzaliwa Abeli wakati angalau wameanza kutafuta Mungu kidogo, katoto kakazaliwa tofauti. Kana huruma kidogo, kana utoaji wa kweli. Ndio maana mimi nasema ukiona ubaili wako wa utoaji, kosa sio la kwako. Mazingira uliozaliwa. Hebu niambie mazingira uliozaliwa, uwe tu mkweli. Wazazi wako walikuwa na ibada kule kwenye familia? Kwisha kabisa. Yaani wazazi wako walikuwa na muda wa maombi na vitu gani? Angalia ulipozaliwa tu wakakupandikiza madudu. Umewahi kuona katoto kachanga kame nani? Rafiki yangu Handsome Babu atakubaliana na mimi. Kuna tutoto kanazaliwa kadogo kamefungua hirizi mkononi, shingoni, kiunoni, miguuni. Yaani ukikaangalia typical kaganga ka kienyeji. Yaani katoto kana mwezi mmoja, yaani kametengenezwa, kamekabidhiwa kuzimu. Kana hirizi miguuni, kana hirizi shingoni, kana hirizi kiunoni. Hivi aka katoto katakapokuwa kamutu kazima, hivi katakuweje? Alafu ndio mazingira uliyokulia. Hivi kweli tungetarajia uwe mtu wa aina gani? Ndio maana wakati mwingine mapepo yanayokutesa na mizimu, makosa sio ya kwako. Lakini Waswahili wanasema kuzaliwa kwenye familia ya kimasikini sio kosa lako, kwa sababu huchagui mzazi. Vinginevyo wote tungekuwa tunachagua, ungemchagua nani? Hebu sema tu ukweli, yaani tungekupa fomu, unataka kuzaliwa kwenye familia gani? Uwe tu mkweli, usiwe mnafiki. Ungechagua baba yako? Usiwe mnafiki wa nafsi yako. Ungemchagua nani? Handsome Babu amesema Bakhresa tayari. Wengine hapo wamesema Mo, wengine wamesema sijui nani, wengine Dangote, wengine wanamtaja yule wa Ulaya Bill Gates, wengine sijui wanasema nani, wengine sijui Ibrahim, sijui. Yaani kila mmoja angechagua bonge la tajiri ili asikateseke. Lakini bahati mbaya ndo umezaliwa kwenye familia masikini, umekulia maisha ya kimasikini. Yaani mahali ulipokuwa unalala, yaani mama yenu alikuwa usiku anakuwa refari wa kuamua kesi ya blanketi. Yaani kila siku mama amevuta. Anakuja wewe usifute. Maana blanketi moja mmejifunika watoto 6. Mmepangana. Yaani kuna watu mmekuwa hata ile starehe ya usingizi hujawahi kuipata. Unajua usingizi ni bonge la starehe. Usingizi una staili mbalimbali. Kuna wakati mwingine tuna Google kwa staili. Unaweka mguu ukutani, una Google. Unaweka hivi, una Google. Unaweka miguu juu, una Google. Unafanya hivi, una Google usingizi mpaka upatikane. Hasa mmepangana kama tunguruwe, una Google. Ukitaka kukunja goti, mama ananigusa. Ukitaka kufanya hivi, mama. Yaani maisha mliokulia yalikuwa magumu. Amen. Tumekulia maisha ya ajabu. Barikiwa sana dada. Lakini ndio mazingira uliyokulia yamekuathiri mpaka leo. Ndio maana siku moja niliongea maneno ambayo sio mazuri sana. Sasa sijui mnaniruhusu nirudie. Nilisema mwe mnanikumbusha na muda, msiseme tu ehe. Nimebakiwa na dakika 5 hivi. Nikamwambia unajua ni rahisi kutoka kwenye umaskini, lakini ni kazi kutoka kwenye pepo la umaskini. Kwa sababu pepo la umaskini unaweza kuishi nalo ndani ya utajiri. Yaani Mungu akakupa utajiri lakini bado ukaishi na pepo la umaskini. Umewahi kuwaona watu ambao wana hela ila maisha yao umewazidi kwa kiwango kikubwa sana usiye na hela. Unavaa kuliko wao, unakula kuliko wao, unalala pazuri kuliko wao, yani kila kitu kuliko wao. Yani wao wana hela lakini zimekamatwa na pepo la nini? La umaskini. Unasema mchungaji, utajueje mimi na pepo la umaskini? Kuna vielementi ambavyo unaweza ukaviona kama una pepo la umaskini. Wangapi wana akili timamu? Unaweza kusafiri kimawazo.
Naomba tusafiri twende nyumbani. Tumesafiri eh? Umefika mlangoni. Fungua mlango. Umeshafungua? Anza sasa kuliona pepo la umaskini. Ukiona una vikanda mbili fulani vilikatika, hujatupa bado, umevipanga viko kwenye kona, pepo la maskini na kuona. Ukiona kule ndani una misuruali mingine, ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Una misuruali mingine huwezi hata kuvaa, lakini hujaitupa bado iko kwenye kamba, una pepo la maskini. Ukiona una kikopo cha zamani cha perfume ambayo ilishaisha mwaka juzi, lakini bado hujakitupa, kiko juu ya kabati, una pepo la maskini. Ukiona ulikuwa unatumia skrini ya chogo, lakini sasa hivi umepata flat screen, lakini lile la chogo hujawapa watu wa kijijini, umeweka juu ya kabati, una pepo la maskini. Ukiona yani kule ndani una mitenge, una mibrauzi, una zile nguo zingine nimesahau majina yao, huwezi kuzivaa, lakini bado zinaning'inia, bado ziko pale, yani una pepo la maskini. Ukiona yani, barikiwa sana. Sasa ukisema injili hailipi, nimepata na pesa ya Kenya. Kwa hiyo pepo la umasikini ni baya. Hilo linahitaji deliverance. Sasa utakuweje delivered kama unakataa huyo anaye deliver? Kwa sababu Yesu ndiye mkombozi, ndiye anayetukomboa, alafu unamkataa. Kwa hiyo ndio maana nimesema kuzaliwa kwenye familia ya watu maskini sio kosa lako, lakini kuendelea kuishi na umaskini ni chaguo lako. Amen. Sasa maana yangu ni hii, kuzaliwa kwenye familia isiyo na Mungu sio kosa lako, lakini kuendelea kuishi bila Mungu ni chaguo lako, kwa sababu una uwezo wa kubadili kizazi chako, kwamba kuanzia kwangu kinazaliwa kizazi kipya, kuanzia kwangu kinazaliwa kizazi cha kimungu, kuanzia kwangu mimi nabadilika, maisha yangu yanakuwa mapya, watoto wangu watakuwa wapya, wajukuu zangu watakuwa wapya, yani kila mtu atakuwa mpya kutoka kwangu. Sasa wewe bado unang'ang'ana tu, oh, unajua hey, dini yetu, dini yetu. Si ndio hao walikuwa wanakufunga mailizi? Anza upya. Amen. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili, kuna vitu vingi ambavyo Mungu anakufungua navyo. Kama kulikuwa na rana zile za ukoo, maana ziko rana zinafuatilia baadhi ya koo. Unakuta koo hizi zina matatizo haya, koo hawa wana matatizo haya. Kumbe wana connection na mizimu ya mababu walisha. Ndio maana unakuta kuna watu kizaliwa tu wanachukua kitovu wanaenda kukinenea maneno, tumewapa mwanenu si wewe. Mwisho wanakupa na jina, wanasema la shangazi aliyekufa, shangazi mwenyewe alikuwa malaya, alafu wanakupa jina lake. Unategemea unaponaje wamekunenea maneno kama haya? Sasa ili jina lako litakaswe, jina lako liwe jipya, jina lako lisafishwe, lazima kubali kuzaliwa mara ya pili. Ndio unatakaswa, ndio ile connection na mizimu inakuwa imekatwa. Kama walinenea maneno jina lako, walisemea, walifanyaje, wanashangaa tu umekata. Ndio maana unashangaa wakati mwingine ukiokoka tu simu zinaanza kupigwa kutoka kijijini, mnaendeleaje da, mnaendeleaje? Maana kule wamepata taarifa katika ulimwengu wa roho kwamba mtu amehama kambi, mtu sasa sio wa kwetu. Yaani wewe uko Dar es Salaam, watu wanakutaja makaburini, wanakutolea na sadaka, wanamwaga pombe, mwana yetu yuko kule Kisukuru, wanamwaga. Umkumbuke, wanamwaga. Shina nini, wanamwaga. Wewe huna habari, kumbe watu wanakutolea sadaka kwa mizimu. Sasa ili utoke kwenye ile connection ni kuzaliwa mara ya pili. Unaokoka. Yaani kuzaliwa mara ya pili ni ujasiri wa kuchomoka kutoka kwenye imani mbovu ambazo hazina Mungu ndani. Unachomoka, unakuja kuanza maisha mapya. Alafu nikuishue jambo moja, kwamba ukishaokolewa na Kristo, faida mojawapo ni kwamba unasamehewa dhambi. Alafu Mungu akisha kusamehe dhambi hakumbuki. Unajua moja ya vitu ambavyo watu vinawatesa mpaka leo, historia ya maisha yako. Oh, niliwahi, niliwahi, niliwahi. Hivi pastor, umewahi kuona mtu anatubu dhambi moja kila mwaka? Yaani aliwahi kutoa mimba, inamtesa kila mwaka.
Kila mhubiri akisimama, kuna watu waliwahi kutoa mimba. Kweli, uje mbele tukuombe. Anamwombea, sema asante Yesu, anaenda nakaa. Alafu tena mhubiri mwingine anakuja anasema kuna watu mnafanya biashara hamtoki, mnafanya hiki hamtoki, damu uliotoa wakati ule wa mimba imezuia baraka zako. Kweli, kweli, kweli. Anaokoka kila mwaka dhambi ile ile. Kwa nini? Hujazaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili, Yesu anasamehe yote, anafuta yote. Watu wakisimama na kusema uliwahi kutoa mimba, na wewe unaungana na mhubiri kushangaa, eh? Wanatoaga mimba? Maana wewe sio miongoni mwa wale, wewe ulishatakaswa, wewe ni kiumbe kipya. Usipende kukaa kwenye historia. Ni kweli, nani ambaye hakuwahi kufanya madudu huko nyuma? Nani ambaye hakuwahi kufanya madudu? Hapa tunasimama hapa, kuna vitu tuliwahi kufanya. Kuna wakati ukikumbuka unasema, nilimuovertake na shetani. Paka unasema kama shetani alimwasi Mungu, lakini kwa niliyofanya mimi atasubiri. Yaani shetani atasubiri kwamba Mungu pamoja na ushetani wangu, ila huyu ameni overtake. Lakini sasa Yesu ametuosha. Unasikia handsome babu? Yaani shetani yale yote aliyokutumikisha Mungu amefuta. Yaani Chidumule huyu mpya ni mwingine kabisa. Huyu ni mwingine kabisa, amezaliwa upya. Shetani anazidi kukuimbisha nyimbo za zamani. Uliwahi, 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 uliwahi. Mwambie niliwahi, ndio maana Yesu na yeye ameniwahi. Ameniwahi na yeye sasa Yesu ameniokoa, amenibadilisha, amenifanya. Kuna wimbo anaimba Handsome Bad, anasema ametubadilisha Yesu, Yesu ni Bwana. Tulikuwa kuliko wewe. Ndio maana kuna somo moja ukiingia kwenye mitandao, nenda kali Google kwenye nani account ya Pastor Mgogo, andika mabanzi yanayogeuka kuwa furniture. Kuna topic inasema mabanzi yanayogeuka kuwa furniture. Mabanzi ni rejected wood, zile mbao za pembeni. Unapopasua zile wood kuna ile rejected ile ya pembeni. Lakini lile banzi likikutana na seremala analibadilisha linapanda thamani. Umewahi kuona sofa zako unazokalia? Mtumishi, umewahi kufunua zile sofa? Ni mabanzi mle ndani. Wameyachonga chonga, wamekanania, wakafunika magodoro, ukanunua milioni kifaa cha mabanzi. Kwa nini banzi lilipofika kwa seremala likapanda thamani? Sisi wengine tulikuwa mabanzi yaliyokataliwa, hatukufaa kwa matumizi. Tukakutana na seremala Yesu mwana wa Mariamu, akatuchonga chonga, akatukatakata, akatutengeneza. Leo tumekuwa furniture katika nyumba ya Bwana. Leo tumekuwa wahubiri katika nyumba ya Bwana. Leo tumekuwa waimbaji katika nyumba ya Bwana. Ni kwa sababu tumezaliwa upya. Profesa wangu aliniambia ukiona watu wanashangilia sio kwamba umeongea point. Ukiona watu wanashangilia manake muda umeisha. Tusimame.